Leo nataka nikupe siri kwamba kama unahitaji mtu ambaye ataweza kuwa na wewe, ataweza kuvumilia, ataweza kukupenda, ataweza kujali, ataweza kuthamini na ataweza kufanya kila kitu ambacho utakuwa unakihitaji, hakikisha unampenda mtu ambaye yeye mtu yule yule anakupenda kuliko wewe jinsi unavyompenda. Nataka nikwambie kwamba watu hawajui kanuni hii. Mapenzi siku zote hapa duniani hayaja balance. Yaani hakuna siku hata siku moja utakuta wewe unampenda kama yeye anavyokupenda au yeye anakupenda kama wewe unavyokupenda. Sasa ukiangukia sehemu mbaya kwamba wewe umempenda mtu zaidi ya yeye anavyokupenda, wewe tegemea mwisho wa yale mapenzi ni maumivu. Ndio maana ukifuatilia sana neno love lina mkuki katikati, likiwa na maana gani? Kwamba watu wengi kwenye mahusiano ya aina yoyote kuna mtu atachomwa mkuki, yani kwa namna yoyote. Yani ndio maana muombe sana Mungu, lakini pia tengeneza mazingira ya thamani yako kwanza. Ndio kitu pekee ambacho kitakufanya upate mtu ambaye hata kama umempenda, lakini anza kupunguza, anza kuondoa, anza kujitenga na yale mapenzi ya kiulevi ili uanze kutengeneza thamani yako kwenye maisha. Sasa ndio maana kwenye kitabu changu na vitabu mbalimbali nimekuwa nikijaribu kufundisha kwamba lazima ujitahidi uwe kwenye mahusiano ambayo hayatakupotezea akili, hayatakufanya uchanganyikiwe na ulewe. Ni mbaya sana. Ndio maana nakwambiaga bora ulewe pombe kuliko kulewa mapenzi. Bora uchanganyikiwe hata kwenye kutafuta pesa kuliko kuchanganyikiwa na mapenzi. Mapenzi yanaongozwa na hisia, na hisia huwa hazina busara, hazina hekima, hazina akili, bali zinakuendesha jinsi zenyewe zinavyohitaji. Sasa ni mbaya sana. Maisha yako ya mahusiano, tengeneza kumtafuta mtu ambaye atakupenda, atakujali, atakuthamini. Lakini mbali na kufanyia hayo yote, usiache kumuonesha thamani yake, usiache kumheshimu, usiache kumjali. Yaani unalipa upendo kwa upendo. Na hiyo ndo system ambayo itakufanya uwe salama. Lakini kama umempenda mtu na unapambana kumpata mtu eti kwa sababu nampenda, jua unatafuta maumivu, unatafuta kilio, unatafuta mateso. Na watu wengi huwa hawajui hicho kitu, lakini hicho kitu kimekuwa kikiwaumiza watu asilimia karibu 90 kwenye mahusiano. Wenda mpaka leo unateseka, unaumia, unahangaika, haueleweki na maisha yako ya mahusiano hayaeleweki kwa sababu umempenda mtu asiyekupenda. Sasa nataka nikuulize swali, je, unatamani upate furaha ya muda mfupi kwa kujiridhisha nafsi yako tu, lakini maumivu ya kimwili na ya kimaisha yawe mabaya? Sasa kama unataka furaha ya kuridhisha nafsi, mpende mtu ambaye hakupendi ila wewe unampenda. Lakini kama unataka matokeo ya mahusiano yako yalete, yazidi kusonga na yakufikishe level na yakupatie kila kitu unachokihitaji hapa duniani, upate furaha, upate amani, upate mvuto, upate kupendwa, kujaliwa, kuheshimika, basi tafuta mtu ambaye wewe humpendi, lakini lipa ule upendo wake, usimuumize. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.